Familia kina kichwa sehemu ya pili kinachosema ndoa yako ina sura gani, sehemu ya pili. Kama jana ambavyo tumejifunza habari ya kisa cha Lea na Raheli, tukaona vile ambavyo Raheli aliumia baada ya ndoa za mtala, kwamba yeye ni dada yake lakini bado amemchukia. Lakini baada ya kumchukia, alipokuwa anakosa mtoto, alifika mahali akamwambia Yakobo, hakuna namna mimi ya kuweza kuishi, bora ningeli kufa tu. Akatamani kufa. Lakini wako watu ambao nao walikuwa wahanga wa hizo ndoa za mitala. Si mwingine ni Ibrahim ambaye alikuwa yuko na Hajiri, Sara na Hajiri. Kwa hiyo bado kukawa na shida kati ya Hajiri na Sara. Hajiri anafukuzwa na Ishmaeli aondoke, maana mitala haifai. Kabla Isaka hajazaliwa bado yeye alikuwa akipendwa, lakini alipozaliwa Isaka hapendwi tena, maana mtala haufai. Hao ni watu ambao pia wakutana na hiyo changamoto. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ya Elimeleki. No, ilikuwa na yule bwana aliyekuwa na wake wawili, aliyekuwa na Hana. Hasa wale wakati Hana naye hana mtoto na huyu mwingine ana watoto, kulikuwa na ndoa za kejeli. Kwa hiyo ilikuwa ni mitala ambayo imeleta shida, na ndio maana Biblia inakazia sana habari ya ndoa ya mtu mmoja, mke mmoja. Na ndoa yenyewe ni ya jinsia ya mtu wa kike na wa kiume. Na kwa maana kwamba hapa nilipo mimi nimeoa mwanamke wa jinsia ya kike. Na kwa nini nazungumza hilo? Nazungumza kwa sababu leo kuna ushoga ambao umeshamiri duniani, na limekuwa ni neno ambalo linasemwa na linasemwa kwenye mabaraza mengi, kwenye mabunge mengi ya Tanzania na nje ya hapa, wakijadili habari ya ushoga. Kwa nini wanajadili? Leo wengi wanaume wameamua kuwa wanawake. Unajua kama ambavyo wanawake nao wanatamani kuwa wanaume, wanavaa suruali, wanavaa wanavyotaka. Leo hata kama ningelikupatia ninyi ambao mmekaa hapa, mtanikubalia tu kwamba wale akina mama wa zamani, mwanamke kukaa tu hivi si rahisi. Nikisema hivi si kukaa tu hivi si rahisi. Yaani kwa maana kwamba hata akikaa kwenye kiti lazima bibi anaangalia amekaa vizuri, ametengeneza nguo. Kama hajatengeneza nguo, bibi yuko na guzi, atapigwa guzi. Kaa vizuri, tengeneza nguo. Yaani si ni kweli? Kwani akina mama si ndivyo kweli? Eti akina mama si ndivyo kweli? Lakini leo kwa sababu vitoto vyetu vidogo vinapozaliwa vinavalishwa suruali, vimekaa tu vimejiachia. Kwa hiyo hakuna tena funzo la namna ya kuweza kukaa. Anakaa anavyotaka, maana na yeye amekuwa mwanaume. Kumbe Mungu anapozungumza habari ya mavazi, alikuwa akizungumza pia na hilo namna ya kuweza kutisha watu. Kwa hiyo tayari amefika mahali mwanamke anataka kuwa mwanaume na anavaa nguo kama mwanaume na amedhamiria kufanya hivyo ili awe mwanaume. Na hata hivyo anakuambia kwamba kwanza ukivaa suruali ni rahisi sana ukipanda pikipiki. Wakati ulikuwa hakuna pikipiki ilikuweje? Ilikuweje kabla ya pikipiki? Hatujakataza usivae, lakini je, umevaa haionekani? Kama umevaa kwa kukinga baridi yako na ukafunga na kanga, hakuna aliyeona. Kwani hapa hata hapa nilipo mnajua nimevaa nguo ngapi? Mnajua nimevaa ya rangi gani? Anauliza, mnajua nimevaa rangi gani hapa? Hamjui. Sasa kama hamjui, ndivyo ambavyo wengine wote wanaokuona duniani hawapaswi kuona nguo uliyovaa. Yaani hata wewe tu uliovaa nguo yako ya ndani inapoonekana, wajitangazia jambo moja tu ya kwamba hivi nilivyo. Na kuna akina mama anajua kumechisha kweli. Anamechisha kitambaa, anamechisha suruali, sketi, si na nini, na ile nguo, na ile nyingine, si na sidiria, na nini, na nywele, na kibanio, vyote amemechisha. Au nasingizia jamani? Hamjawahi kuona watu wa namna hiyo? Na amedhamiria kufanya hivyo. Kwa hiyo tayari hao watu wa namna hiyo, kwa sababu ameamua kubadilisha mtazamo, maisha yao yanakuwa na ndio maana mtu anakuwa na kauli ya kuwa kama yeye ndiye mwanamume, yeye ndiye mzungumzaji, yeye ndiye kila kitu, na anaongea anavyotaka, maana yeye ni mwanaume, maana naye si amevaa suruali. Kumbe Mungu ana utaratibu.
Nimegusa habari ya sura ya ndoa yako. Ndoa yako ina sura gani? Je, ina sura ya namna hiyo, ya namna anayozungumza? Ina sura ya kina Hajiri ambaye pia alikuwa kwa Ibrahimu. Ina sura ya kina Hana ambaye pia naye alikuwa na changamoto, Hana na Penina ambao alikuwa anagombana. Yaani kwa maana kwamba ndoa ya mke mmoja ni njema kuliko ndoa za watu wawili ambazo zinakuhonga. Si za kwamba wanapendana, la, hawapendani isipokuwa anafanya ili alipwe mshahara, na mshahara ni vile atakayofanyiwa na yule mhusika. Kwa nini ninachotaka kuzungumza kwa muda huu? Nazungumza namna ambavyo wapaswa kuishi maisha mazuri ukiwa wewe na mume wako, wewe na mke wako, na mkivumiliana. Maisha ya ndoa yanataka uvumilivu, hata kama ikaleta shida ya namna gani, bado Mungu ana namna ya kuweza kutengeneza. Naomba nisome pamoja nanyi kitabu cha Yeremia sura ya 18. Uone namna ambavyo Mungu anazungumza na wewe na anavyozungumza na mimi pia. Mungu anachozungumza kwetu, anazungumzaje pia kwa jambo hili? Biblia inasema katika sura ya 18 kitabu kile cha Yeremia mstari wa kwanza, neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu, na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Sikilize vizuri. Yeremia anaambiwa ashuke kwenye nyumba ya mfinyanzi. Yeye mfinyanzi anayeweza kufinyanga, yeye anayeweza kutengeneza, yeye ambaye ni mtaalamu wa kufinyanga. Na anapofika pale kwenye nyumba ya mfinyanzi, anamkuta anayefinyanga. Bahati nzuri mimi ni mfinyanzi, mimi naweza kutengeneza vyungu na vya kupikia, maana nimesomea nishani ya mapishi, nishani ya ufinyanzi nimesoma. Kwa hiyo najua kutengeneza vyungu, majiko haya najua. Kwa hiyo huyu mfinyanzi anapotengeneza kile chungu, anasema kile chombo chake kikaharibika. Kilipoharibika mikononi mwake, yule mfinyanzi alikifanyiza tena, na alipokifanyika tena alifanyiza kama alivyotaka mwenyewe. Kwa nini atake mwenyewe? Nisikilize sana hapo, kwamba ndoa yako inaonekana hivyo ilivyo, na wewe unaonekana na mume uliyekuwa naye hivyo ulivyo. Na ujue tu ya kwamba hata huyo mume uliye naye au mke uliye naye ni zawadi Mungu aliyokupatia. Na hiyo huyo mume akikushinda, huyo mke akikushinda, wala isikusumbue, maana huna uwezo wewe mwenyewe. Aliye na uwezo ni yule mfinyanzi. Semeni amina. Na mfinyanzi huyu ni Mungu mwenyewe, ndiye aliyefinyanga huyo mume mlevi, ndiye aliyefinyanga huyo mume mzinzi, ndiye aliyefinyanga mwanamke ambaye hajatulia. Kwa hiyo yeye akiona huyu mama anaharibika, yeye ndiye anayeshuka, anaendesha gurudumu mwenyewe, anamshika mwenyewe, anamtengeneza mwenyewe. Acha kwenda kwa mganga wa kienyeji, nenda kwa mfinyanzi, Mungu wa mbinguni. Haleluya. Ndiye mwenye uwezo tu. Wewe utahangaika, hutamweza. Huyo mtu amelelewa kwao, amezaliwa kwao, hata hamna ndugu naye, tabia za kwao hata uzijui. Leo mnaamua eti muishi pamoja mpaka mnapatana. Hiyo kazi ni kitu rahisi? Hivi mnafikiri kitu rahisi hiyo? Achana hiyo kitu, nyinyi hamuelewi tu. Unajua mnaweza msinielewe sasa hivi. Yaani wewe, yani mimi nimeoa mwanamke, sio ni watano kwetu, au mimi ni wa mwisho, au mimi ni wa kwanza, na uoe mtoto wa mwisho. Na wewe unaoa bahati nzuri wewe wa mwisho. Yaani rafiki yangu, mke wako ni wa mwisho nyumbani kwao, na wewe ni wa mwisho nyumbani kwenu, na wote wa mwisho wamezoea kudekezwa. Hiyo nyumba inakaaje? Hiyo nyumba inakaaje mwalimu? Yaani mke ni wa mwisho nyumbani kwao, mume na yeye ni wa mwisho nyumbani kwao. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anazoea kudeka kwa mama, akiambia tena yeye anadeka. Akiambia nenda, mimi naumwa mgongo unauma kidogo jana, na mimi tumbo linauma. Hiyo nyumba itakaje hiyo?
Unajua nyumba itakaje? Na ndio maana wakati mwingine Mungu anawapishanisha hawa watu. Yaani unajua wakati mwingine anasema huyo aliyekuwa wa pili basi ataoa wa mwisho, aliyekuwa wa tano ataoa huyu, ili amsaidie huyo anayedeka. Lakini hata hivyo nikurudie tu kwamba kama wewe ni wa kwanza nyumbani kwenu na mke ni wa kwanza nyumbani kwao, na tayari unajua mtoto wa kwanza amezoea kuachiwa mtoto na mzazi. Kwa hiyo anapoachiwa mtoto na mzazi, uangalie mtoto. Ukija tu mtoto nitakuchapa. Halafu na yeye akibaki na mtoto anamwambia, anachezea matope yake, anamwambia, angalia mtoto nitakuchapa. Naye anatoa amri kwa kale kadogo kake, nitakuchapa, angalia nini mtoto, maana yeye ni mkubwa. Mama anatoa agizo kwa mtoto, mtoto anatoa agizo kwa nani? Kwa mtoto mwenzake. Na kweli anamchapa mwenzake, maana haangalii mtoto, wakati aliyeachiwa mtoto ni huyu mkubwa. Sasa aliyezoea kuamrishwa huyo mtoto na huyu naye amezoea kuamrisha, leo wamekutana, letee maji, anasema kwani usichukue mwenyewe? Maana wote wamezoea amri, ni wa kwanza wa kwanza wote. Hiyo nyumba ni shida. Wangapi wananielewa? Hiyo nyumba ina shida hiyo. Hiyo ni mpaka mfinyanzi mwenyewe ashuke, aingie kwenye chombo chake, aanze kufinyanga, aanze kumtengeneza, aingize mahaba ya huyu, amtendee huyu mama vizuri, ambie mama tulia, kwa Yesu kuna tumaini, tulia. Nataka nikwambie, ukiona ndani ya nyumba kuna kuwa na changamoto, huyu ukizungumza hata mume hakuelewi, mke hakuelewi, kama yeye akipanda mume shuka, kama yeye akishuka na wewe anza kupanda. Wakati anashuka wewe unajua mwenzako uko pale juu na wewe uko hapa chini, maana ameshuka, hautaki ugomvi ndani ya nyumba. Sasa umefika mahali, mpumbavu wewe, huna akili wewe. Yeye amenyamaza anashuka. Halafu kidogo anaanza kushuka na wewe unapanda. Mama fulani, na kidogo mko hapa, sema naomba maji, kidogo mnakumbatiana. Hiyo ndio ndoa. Haleluya jamani. Lakini huyo anasema mimi napanda juu, huyo anasema mimi naenda hivi, huyo anakuwa mbabe. Nataka niwaambie, mimi huwa sipendagi kesi. Nasema sipendi kesi, nataki ugomvi. Narudia kusema kwamba mke niliyooa ni kwao na mimi niko kwetu. Malezi niliyopata na ya kwake ni tofauti, na mpaka yapatane si kitu rahisi. Na kila siku katika ndoa ni shule. Na katika ndoa kwa sababu ni shule, kila siku ni kujifunza. Usidhani ya kwamba hapo ulipo eti mimi nimekuwa mzee sasa. Hamna. Hata hapo ulipofika na uzee wako ndipo maisha ya ndoa yanapamba moto. Maana hata hivyo mwanzoni ulikuwa unapenda kula wali sana. Leo siku hizi huli wali. Mimi nilikuwa napenda kula wali, siku hizi nikila wali mpaka naweka maji. Hapo ndio nimekula. Mimi nikasema leo nataka kula nyama, lakini katangaza jamaa wote wote kula nyama. Sasa ya kula nyama sili, lakini nimepiga lebe kweli kweli. Kwa nini? Nimeshindwa kula. Kuna vitu tayari vinanikataza nisile. Najisikia hata hamu haipo tena. Kwa vile ninavyoonekana hamu haipo tena, tayari niko pembeni, ninaumia. Huyu naye nimezoea, nilikuwa na meno yote, lakini nimepunguza kama mawili matatu. Mwenzangu yeye meno yake yako vizuri, akinipikia kande hatakuwa ameniumiza. Sasa nikikataa atasema unaringa. Mbona alikuwa anakula kande? Nikikataa ndo analeta nini? Shida. Siku hizi unaringa sana. Ulikuwa unakula kande, lakini leo unakataa kula kande. Shida ni nini? Shida ni meno ambayo yamefanya nini? Yamepungua. Kwa hiyo tunaanza kuzoeana kwamba mimi ni wauji tu. Hata mapishi ya mzee ambaye ni mzee mtoto. Hiyo ndio nafikiri kitu cha kawaida, si kitu cha rahisi. Kwa hiyo Mungu anachofanya, yeye anasema, anamwambia Yeremia, nitashuka mwenyewe, nitasikizisha sauti yangu, nitawafanyia. Na kwa namna hiyo, baada ya kusikiza sauti yangu kwao, mimi niliye mfinyanzi ninajua namna ya kuitengeneza. Yaani hata kama mchungaji hujifanye unashauri, ni mpaka mfinyanzi akae, aingie akusaidie mchungaji. Mchungaji hana ubabe wowote, wala hakimu wala nani wala padre ya kusema anakwenda kusuluhisha ndoa. Yeye ni wakala tu ambaye Mungu anakuweza kuingiza kitu kwake kama huyo alivyokuwa ametumwa. Na akiingiza kitu kwake anasema Bwana anamfinyanga mwenyewe. Semeni amina. Yeye ndiye mfinyanzi wetu. Yeye ndiye anayetutengeneza.
Nataka nikwambie ninyi mnaonisikiliza mkiwa hapa na mkiwa mbali na mkiwa kwenye mitandao ya kijamii, mnaotufuatilia kwenye YouTube, nataka nikwambie kwamba una nafasi ya kumwambia Yesu. Yeye ana uwezo wa kutendea ndoa yako. Ninajua kwamba unapitia changamoto mbalimbali maishani. Ninajua wakati mwingine unatamani hata usiishi tena. Ninajua wakati mwingine unatamani kufa kama alivyotamani aliyokuwa anatamani Raheli. Lakini najua kwamba kuna wakati mwingine unatamani ya kwamba laiti nisingelikuwa na mume huyu, laiti ningekuwa na mke huyu. Lakini nakutia moyo, yupo mfinyanzi, ana uwezo wa kumtengeneza huyu ambaye amekukwaza katika maisha yako yote. Haleluya. Ana uwezo wa kutengeneza. Nazungumza kwa dhati kabisa, yupo Mungu wa mbinguni ambaye yeye ana uwezo wa kufanya ukae uishi maisha yaliyo bora zaidi kuliko unavyofikiria. Nataka nikwambie jioni ya leo, wewe uliye mwema, wewe unayejua, tafakari ndoa yako ina sura gani? Je, ina sura ya kina Ibrahim ya wake wawili, watatu, wanne na kuendelea? Je, ina zaidi ya mke mmoja? Ndoa yako inaleta shida gani? Ile shida unayoona kwamba inakusumbua, ndio jioni ya leo kwenye viwanja hivi vya Kwagalula, Bwana anataka akutengeneze. Bwana anataka akubadilishe. Bwana anataka akikubadilishe na mimi ananibadilisha. Bwana anataka ya kwamba wewe kuwa mvumilivu tu. Hakuna jambo duniani lisiloisha, hakuna. Hakuna jambo ambalo halina kikomo. Jana aliwaambia ya kwamba yawezekana ukawa mbabe nyumbani, yawezekana ukawa na domo gubu nyumbani, yawezekana hata ukasumbua mwenzako, hata una raha, hata amani inakosekana, anaugua hata vidonda vya tumbo, lakini akiona inashindikana kabisa, amejaribu kukufinyanga lakini haifai, anaweza akaamua kati ya mawili, mmoja alale au mmoja awe hai, ili amani ipatikane. Anaweza akafanya, maana yeye ndiye mfinyanzi na yeye ndiye ambaye anafanya kama atakavyo, wala yeye hafundishwi. Hakuna anayefundisha Mungu cha kufanya, ila yeye ndiye anayeangalia, nimfanyie nini huyu mama, nimfanyie nini huyu baba, nimfanyie nini huyu kijana, nimfanyie nini huyu dada, nimfanyie nini ili mambo yake yakae vizuri. Na kutangazia jioni ya leo, badilisha mtazamo, mwambie Yesu, yeye ndiye aliye na uwezo wa kubeba mambo yako. Wewe ukidhani ya kwamba uko peke yako, ukidhani ya kwamba umekata tamaa, ukidhani ya kwamba unaonewa, ukidhani ya kwamba ndoa yako simekaje. Najua na kazi ya habari ya ndoa za mitala si mpango wa Mungu, na Mungu amezikataa kabisa na hazipo. Anachotaka ni ndoa ya mke mmoja na mume mmoja, lakini pia hataki ndoa ya jinsia moja, hataki ushoga, maana sio ndoa Mungu aliyoiweka. Mungu alichokiweka ni kwamba watu waoane. Yeye alipomuumba Adamu alimletea Hawa, na alipomletea Hawa ndiye aliyepanga waishi pamoja. Hasa alipokuletea Hawa hajakuletea na bandia. Kwa nini leo wewe una bandia? Na ile bandia ndio inakufanya ukose amani moyoni. Ile bandia ndio inakufanya mambo yako yasikae vizuri. Lakini jioni ya leo, wakati waimbaji wa kwaya Manga wanapopita, nataka nikwambie tu neno moja: bado yupo Mungu, yeye aliye mfinyanzi wa pekee, yeye aliyekufinyanga, yeye anayenifinyanga, yeye anayenitengeneza. Huyo ndiye ambaye jioni ya leo hana mpango na wewe. Jioni ya leo hana mpango wa kutengeneza. Jioni ya leo hana mpango wa kumtengeneza yule mume wako aliyeshindikana. Jioni ya leo amekutengenezea mazingira ya kwamba usiende nje ya ndoa ya mtu mwingine. Acha Mungu aitwe Mungu katika ndoa yako. Haleluya. Mwache Mungu asimame peke yake. Mwache Mungu asimame peke yake. Mikutano hii iwakiza vipindi viwili tu, kesho na Ijumaa. Utayatafuta masomo utayapata tena. Ni muda wa kuamua kufanya mabadiliko. Kuna saa utataka masomo kama haya hayatakuwepo. Na ni kweli kabisa, kuanzia Jumapili utaanza kuona mahema maturubai hapa hayapo tena. Utaona hata vitambaa vilivyopambwa hapa havipo tena. Lakini tangazo ni hili tu ya kwamba sauti ilisikika kila mahali, walisikia. Watu walitaka kuokolewa, watu walitoa ujumbe wa bure ambao hauna malipo, haujaambiwa ulipe chochote, ni masikio yako na kuamua kubadilika. Saa ikifika Utasema wako wapi wale wachungaji? Wako wapi wale wainjilisti? Utatafuta hii kwaya hutaiona. Saa hizo wanauza tangawizi za huko Mamba. Hutaipata tena. Utaiangalia hivi wako wapi hawa wakuimbie wimbo, lakini saa hizo hutawapata tena. Historia itakuwa imefungwa. Wapo ambao watasikia neno la mwisho ambao hawatalisikia tena. Wapo ambao muhuri utapigwa wakidhani ya kwamba nitabatizwa kesho kutwa, nitabatizwa Ijumaa, siri bado saa ikafungwa katikati. Amua mapema kabla historia yako haijafungwa, kabla mlango wa rehema haujafungwa. Amua kutengeneza maisha yako na ndoa yako, Mungu atainyanyua. Bwana na akubariki. Si usimame tuombe wakati waimbaji wa kwaya hii pendwa, kwaya yetu ya Manga, wakituletea wimbo. Simama tupate kuomba. Nimwalike Mwinjilisti Stefano asogee kwa haraka hapa atupatie ombi la mbaraka kuombea hizi ndoa kwamba Mungu azibadilishe. Yeye ana uwezo, ana uwezo. Yeye ni Mungu, yeye ndiye mfinyanzi wetu, yeye ndiye aliyekufinyanga, ndiye amenifinyanga, yeye ndiye tu ambaye anasubiriwa atufanyie anavyotaka. Bwana akubariki. Karibu kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kipindi kizuri hiki cha familia. Kama neno la mtumishi wako lilivyosema, finyanga ndoa zetu. Bariki kila aliyesikia masomo haya. Ninaamini ndoa zimepona na zitaendelea kupona.
Amina.
Kwaya inapoendelea kuleta wimbo, endelea kuleta watu wako karibu kwa vipindi hivi vya jioni. Katika Kristo tunaomba, amina.